Lakini pia nashughulika sana na mambo ya kanisa, nafundisha sana mambo ya kanisa. Lakini wakati huo huo tunafundisha pia mambo ya kijamii, kwa sababu huwezi kulikwepesha kanisa na jamii. Ndio maana wakati mwingine makanisa yetu huko nyuma yalizembea kidogo, kwa sababu tulikuwa tunadiri hasa na dhambi tu. Kwa ndio maana kanisa likianza mahali, mkipata ka eneo ka kujenga jengo kanatosha, kwa sababu tayari mnajua tutakusanya watu humo tukemee dhambi tu. Lakini wenzetu wa Roma walituacha mbali. Wenzetu wa Roma wana akili, warasi wana akili, siwasifii, naongea ukweli. Wenzetu wanajua kanisa haliwezi kuhang hapa tu. Kanisa lazima lishikiliwe na mambo makubwa matatu. Waroma wanadiri na mambo mangapi? Matatu. Lakini sisi makanisa yetu tunadiri na kitu kimoja tu, dhambi. Adui yetu ni shetani. Kwa kila tukikusanyika ni dhambi, dhambi, walevi, wa nini, wa. Sisi tunadiri na shetani. Lakini wenzetu wa Roma wanadiri na vitu vingapi? Vitatu. Jambo la kwanza, wanajua ili huyu Mkristo umfundishe aelewe, lazima na kashule kawemo. Amen. Wanasema pia ili huyu Mkristo awe mzuri, afya yake nayo tuijali. Lakini ili Mkristo huyu akafike mbinguni, tumfundishe na neno la Mungu. Kwa ndio maana unakuta mahali ambapo kanisa la Roma lipo, pana kanisa, pana shule, pana hospitali. Wanajua haya mambo matatu yote yanaenda sawa ili Ukristo ukae sawa. Lakini sisi, angalia makanisa yetu mengi, ukipata ka uwanja ka kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiangalia hapo nje hakuna kazahanati, hakuna kashule. Lakini yani ni kama vile tunaamini sisi hatuumwagi. Tunaamini sisi hatuhitaji kusoma. Sasa hivi ndio tumeanza kukumbuka, lakini ndio wametubana. Sasa hizi tunatamani sijui hela zishuke wapi, tuhamishe wale kule, tufungue shule, tuhamishe wa huko, tufungue hospitali. Yaani kama mtu ana mapepo tushughulike nayo hapa, ana malaria akatibiwe kule. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana akili timamu wananielewa ninachokisema? Yaani kwamba huwezi ukamtenga mtu wa kiroho na mambo haya mengine mawili, afya na elimu. Kwa sababu hapa nimesimama nimeweka Biblia mbele. Naposema tusome, kinachotumika hapo ni nini? Ni elimu. Nikisema piga makofi, unapiga makofi kwa sababu una afya. Yaani kiroho hakihengi hapa hivi hivi. Ndio maana kuna wakati mwingine nilikuwa nawaambia wale wa kanisa la kule kwa Mlombo, nikawaambia kama mimi ningepewa niwe mchungaji wa usharika kama huu, maana mimi niliwaambia kanisa mnipe idara, maana muda wa kukaa usharikani kama wenzangu wanavyotunza usharika ni mdogo, mtu wa kuzunguka, idara ni rahisi. Lakini nikasema kama ningepewa nitunze usharika, hao Wakristo wangeisoma namba, kwa sababu wangenyoka. Kwa sababu mimi nisingeshughulika tu na kuandaa tu kwa sababu ya safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu mbinguni tutaenda ikiwa hata hapa duniani tumekaa sawa. Kwa hiyo mimi ningeshughulika na mambo yote haya, ningeshughulika na ya kiroho na ya kimwili nayo. Tungekuwa na kamati ya maombi, timu ya maombi ambao watakuwa naomba na kufunga sawa. Lakini pia ningekuwa na kamati ya maendeleo ya washarika. Yaani hiyo kamati inafanya ziara nyumba kwa nyumba, kupita kwenye nyumba ya Mkristo kukagua maisha anaishije. Tusije tukawa na mtu anayekanyaga hapa shetani na kukanyaga shetani na kukanyaga shetani, lakini ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika chapati, huwezi ukampika supu. Unahitaji chakula kule nyumbani. Usiishie tu kumkanyaga hapa, tunataka na nyumbani nako akakanyagwe, asikanyagwe tu hapa kanisani. Kwa tungetuma wajumbe kila nyumba wameshika fomu za kukagua, tuonyeshe choo, Tujue choo kinamheshimu Mungu au kinamshusha Mungu, kina ushuhuda au hakina ushuhuda. Ndio tukikuta kachoo ka Mkristo hakana hata mlango, ameweka gunia, upepo kipeperuka, yani unapo nani unabidi ushikilie. Huyo tunamleta kwenye baraza la wazee, wajaribu kumuuliza akili ziko sawa. Tukimaliza choo tunamwambia tuonyeshe jiko lako unakopikia chakula, usije kama kiwanda cha kipindupindu. Tujue hilo jiko liko sawa, au misufuria ya ugali ya mwaka jana nayo iko umo umo, misahani iko umo umo. Tuone. Tukitoka hapa tunahamia sebuleni, tuone umepangaje kasebule kako. Sio sebule inakaa kama banda la ng'ombe, wameenda kula wanasubiri baadaye watarudi. Lazima tuone pako sawa. Tukimaliza hapo tunahamia chumbani, tuone unapolala. Maana wako watu tushuka tangu aliponunua hakajui kashuka kanafuliwaje, kablanketi kalikuwa karangi gani, kule chumbani hakupigwi deki, ufunguni mwa kitanda mazagazaga, yani utafikiri kitu gani, yani mule ndani mchafu kabisa. Tujue unapolala. Amen. Tukimaliza tunahamia kwa watoto wako, wanalala wapi? Maana wako watu wanapanga watoto, utafikiri tunguruwe tuko kwenye kibanda. Yaani tutoto tunakaa hapo sita kwenye kitanda, blanketi moja. Tutashughulika na wewe, kwa sababu sisi tunajua bei za blanketi za watoto hazizidi 30,000. Inakuweje watoto na wafunika watoto sita kwenye blanketi moja, wanapumuliana, wanafanya nini, wanagombana usiku. Yaani wewe unageuka kuwa refari kuamua ugomvi wa blanketi. Mama amevuta, wewe usivute, wewe. Miaka hii kweli uwe Mkristo wetu, alafu nakaa kanisani nasema namkanyaga shetani. Unamkanyaga shetani? Tungeshughulika na wewe, ungeitwa kwenye baraza. Mwangalie jirani yako, mwambie ungetukaribisha au unavyoona mazingira unayoishi, ungetukaribisha kweli? Au ungesema mimi nilikuja mara moja tu kusali kwenu, mimi sio msharika wenu, hata msihangaike na mimi, kwa sababu ya madudu unayoyaona yako kule nyumbani. Haleluya. Wangapi wana watoto? Wanajifunika wangapi? Kwenye blanketi moja wanajifunika wangapi? Alafu nakuta wengine ni watoto wa kijana kabisa, kijana mbichi. Nilikuwa nawaambia wenzenu wa kule kwa Mrombo, hakuna kitu kitamu duniani kama usingizi. Usingizi ni starehe. Ni starehe. Ndio maana mtu anapolala staili ziko mbalimbali. Staili uliyolala leo sio ya kesho. Mara unaweka miguu juu, mara umeweka mmoja ukutani, mara unajikunja, mara sijui unafanyaje, mara ulalie tumbo. Yaani kuna namna ya kuugugo usingizi, una ugugo kwa staili mbalimbali. Hasa watoto wako wanaguguja usingizi, wamepangana hapo kama tunguruwe. Mmoja kikunja nani? Goti, goti. Mwingine ametaka unanipumulia, geukia kule unanuka viporo. Sijui mwingine anafanyaje. Sasa watoto wanashindwa kupata staili. Kweli hatuwezi kuwa na vyumba vingi, vitanda vingi, walale kitanda kimoja, lakini kila mmoja ajitegemee na blanketi kake na kashuka kake, alale kwa staili anayotaka. Ndio maana mnasema Mgogo unaingilia maisha ya watu. Mimi nawaambiaga, mimi nisipoingilia, nani mwingine wa kuingilia? Kwa mfano, hivi unafikiri watoto wako watakuomba blanketi kweli? Watakwambia baba, hii sio fair? Unafikiri watakwambia? Mpaka nije mimi mbabe wako nikupe ya uso. Nikikutandika ya uso unaenda kununua blanketi kesho. Nikikunyosha hapa, yani kesho tutakukuta madukani umeshika na nini na blanketi, kwa sababu hakuna mwingine anayeweza kusema. Mimi ndio mtetezi wa wana familia. Yani Mungu ameniweka hapo, hamnitoi. Hata mkichukia mubadilike sura, mutanyoka, maana hamna namna. Kwa sababu nikiongea utanifanya nini? Nikiongea ukweli hapa, kuja kunipiga huwezi, ila unabaki tu hapo, ila hii ya kwangu hii, kumbe tutoto twangu tunateseka. Hey, nilijisahau, sijui akili zilikuwa wapi. Ndio nimekuja kukuzindua. Ndio kazi. Na ndio maana hata kama masomo yote hutayaelewa, elewa la blanketi ya watoto, nenda nalo. Hata ukisema, yani Mungu akifundisha mimi simuelewi, hata hili la blanketi unielewi kweli?
Haleluya. Wangapi wanasema sema tu baba, sasa tutafanyaje? Na kesho nitakuja. Utakuja na kesho. Jamaa mmoja aliniambia, yani wewe semina zako mimi ninavyozichukia, yani unatafutiza vizambi hata ambavyo havipo. Yani unatuongezea mizigo katika maisha. Nikamwambia mimi mafundisho yangu nilimuomba Mungu anipe mambo madogo madogo yale ambayo hawa kina Mwinjilisti Baraka hawezi kuyahubiri. Hawa nimewaachia wahubiri mambo ya ndani, watufundishe jinsi ya kufunga, jinsi ya kubarikiwa, upako, sijui upenyo, sijui namna ya kuepuka mizimu, sijui vitu gani, sijui matambiko, yani ndoto. Hawa akina Mwinjilisti Baraka waendelee. Mimi nashughulika na tudogo tudogo tule ambato hata hatuna mistari ya Biblia. Mpaka unafika mahali unasema lakini hiyo imeandikwa wapi? Tusilaze watoto sita kwenye blanketi moja, imeandikwa wapi? Na mimi nasema according to Mgogo, kwa sababu na mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu yani tunaposoma kwamba Paulo alisema alikuwa mtumishi wa Mungu, yani na mimi mwe mnanisikiliza kama tunavyosoma nyaraka za Paulo, na yeye alikuwa mtumishi wa Mungu. Yani na mimi ningekuwepo kipindi kile, mungesoma nyaraka za Mgogo kwa watu wa Arusha, kanisa la Amen. Kwa hiyo usiseme ha, mbona Biblia haijasema. Yani wale waliosema kwenye Biblia ni watumishi. Wangapi wananiamini mimi ni mtumishi wa Mungu? Sasa kama unaniamini mtumishi wa Mungu, maana yake uniamini kama unavyomwamini Paulo. Yaani kama Paulo Mungu aliweka ufunuo ndani yake, akaandika nyaraka, akaandika vitu mbalimbali, ndio ufunuo ule ule na mimi Mungu anaweka ndani yangu kwamba ni makosa makubwa watoto kulala bila blanketi, wanateseka na baridi. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo mimi sishughuliki na mambo makubwa. Yale makubwa watafundisha akina Mwinjilisti Baraka, makubwa akina Makasege, makubwa wahubiri mbalimbali, kina Manyisu, kina nani, kina Mzava, kina nani. Hao waendelee na yale makubwa makubwa, mimi tudogo. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi nimefanya utafiti. Moja ya vitu ambavyo vinawasumbua watu kwenye maisha sio mambo makubwa, tudogo. Hujawahi kuona ndoa zimevurugika? Unaenda kupatanisha, kila unayemwambia hebu eleza matatizo mlioanzia, kila mmoja naona aibu. Utasikia ana kiburi sana huyu. Haya, tueleze aina ya kiburi chake. Ana huyu mchungaji, nitaeleza mangapi? Nieleze tu hata matatu. Huyu kwa sababu gani? Walianzia mfagio. Sasa mfagio wataeleza mbele ya mchungaji. Walianzia kikombe cha chai. Sasa kikombe cha chai wataeleza mbele ya mchungaji. Walianzia kitu kidogo. Kwa hiyo mimi najaribu kukuweka sawa kisaikolojia ili haya mambo madogo yasikufanye upaniki. Amen. Haya mambo madogo yasikuchanganye. Kwa ndio maana mafundisho mengi nayofundisha hapa nashughulika na ufahamu wako hasa, ili ukae sawa. Sasa hapa nina somo hili ambalo nafundisha namna gani unaweza ukailinda furaha na amani katika familia yako, yaani familia yako ikawa ya kicheko. Jana wakati namaliza nimesema natamani wewe ufike mahali yani uweze kuishi kwenye paradiso za aina mbili. Paradiso ya kwanza iwe familia yako, paradiso ya pili huko tutakakokwenda sasa. Kuliko sasa hivi kuna watu wataingia jehanamu mara mbili. Yaani familia yake tu yenyewe jehanamu ya kwanza anateseka nayo, alafu siku ya mwisho tena anaenda jehanamu ya pili. Ndio maana Biblia inasema kuna watu watalia kilio cha kusaga meno, kwa sababu maswali atakayokuwa anajiuliza, mimi na mkosi gani duniani kwenyewe sikuenjoy, alafu tena na huku na kwenyewe naingia jehanamu. Kwa sababu gani? Watu waliomfanya aikose ile mbingu ni wanafamilia. Ndio maana siku moja niliwapa watu mtihani, mtihani rahisi kabisa ambao na wewe unaweza ukaufanya. Mtihani rahisi kabisa. Wangapi wanaweza kusafiri kimawazo? Yaani una akili timamu, unaweza kusafiri kimawazo. Unaweza kusafiri kimawazo? Punga mkono kama unaweza kusafiri kimawazo.
Unaweza ukawa hapa alafu kasafiri kimawazo, si ndio? Haya, tusafiri twende nyumbani kwako. Sawa? Tunaenda nyumbani kwako. Unatoka nje ya kanisa, umetoka nje ya geti pale, umekunja, unaenda safari, umeenda we, umefika nyumbani kwako, umefungua mlango, umeingia mle ndani, umeshaingia tayari, unawaona wale watu unaokaa nao, unawaona wale mnaoishi nao pale nyumbani, mke wako, mume wako, watoto nani, unawaona pale. Chukua karatasi jeupe kabisa, umeshachukua kimawazo, umechukua na kalamu kimawazo, andika kichwa, namsaidia Yesu kumchagulia watu wa kwenda mbinguni humu ndani, wale ambao na uhakika kabisa Yesu akija leo wa kwanza huyu. Andika moja. Haya, mchague wa kwanza. Umempata. Mchague wa pili. Kuna wengine bado ameshika kalamu anasema hey. Yaani kila unayemwangalia unasema baba, hey, hey, hey. Mama, hey, huyo mama ndo kabisa. Mtoto wangu, hey, huyo. Yaani kuna wakati unakaa mle ndani mpaka wewe mwenyewe humuoni mtu wa kuingia mbinguni kwenye familia. Kuna baba mmoja alisema, nikimkuta mke wangu mbinguni nitajua nimekosea. Nitauliza Yesu, mlango wa kwenda mbinguni ni wapi? Maana huku nafikiri niko kuzimu. Yaani huyu. Kwa sababu mule ndani wamesukumiana jehanamu kabla hata Yesu hajarudi. Hawaaminiani. Kwa sababu gani? Furaha na amani kwenye familia vimetoweka, havipo. Sasa namna gani unaweza ukafika mahali ukaifanya familia yako ikawa paradiso ndogo, ukarudisha furaha kwenye familia? Yaani wewe ukawa chanzo cha furaha na amani kwenye familia. Viko vitu ambavyo ukivifanya, yani mle ndani watu watakuwa na amani na wewe. Amen. Kwa sababu nawaambiaga siku zote wale mnaofuatia mitandaoni, kitakacho kufanya ufike mbinguni sio kingine. Kitakacho kufanya ufike mbinguni ni namna utakavyokuwa umefaulu kuishi na hao watu walio kwenye nini? Kwenye familia. Wakati mwingine tunakimbilia maandiko kuyafanya kama kichaka. Unasema nabii hapati heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake. Lakini huu unaangalia, sipati heshima kwa sababu natenda matendo ya kiroho ambayo hawa wanayachukia, au wewe una matendo mabovu ambayo ndio watu yanawakwaza. Ni kama mtu ukimuonya kwenye mambo yake, kuna msemo wa Kiswahili ambao watu wanakimbilia. Utasikia mti wenye matunda haukosi kufanya nini? Kupofolewa mawe, sio kurushiwa mawe, mti wenye matunda. Yaani mtu ana matatizo, alafu watu wanadili na matatizo yake, anakimbilia kwenye kichaka cha mti wenye matunda haurushiwi mawe. Hivi wewe unavyojiona ni msimu wa matunda kweli? Maana hata mwembe una msimu wa maembe, mchungwa una msimu wa machungwa. Hivi watu wanavyokushambulia unafikiri kweli una matunda kweli? Unajua hata mwembe huwa unajua hayo mawe wamepiga kwa sababu ya matunda niliyobeba. Ndio maana hata mwembe hauwagi mchoyo, ukirusha jiwe unakudondoshea kwamba haya, kula hilo hapo. Ukirusha jiwe linakudondoshea. Hasa wewe wanaporusha mawe una maembe ya wapi? Wakati unajijua kabisa wewe tunakurushia mawe huna maembe. Na ukiona mawe yanarushwa bila maembe ujue kuna nyoka. Yuko nyoka waliyemuona ndiye wanayemrushia mawe. Usikae kujitetea, mti wenye maembe ndio unarushiwa mawe, mti wenye matunda unarushiwa mawe. Una matunda gani? Watu wamekuweka mtukati. Wamekuweka mtukati kwa sababu gani? Huhudhurii misiba kweli, huoni wagonjwa, huchangii matatizo ya wenzako. Wanakuweka mtikati, unasema mti wenye maembe, matunda unarushiwa mawe. Unarushiwa mawe kwa ubaili wako huo ambao kwenye harusi za wenzako huchangii.